Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vina trend huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii vuta ni kuvute, bifu hili limeibuka kati ya Mose Iyobo na Kusah.
Maybe together.
Kama unafahamu vizuri basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba nikimzungumzia Mose Iyobo na Kusah basi moja kwa moja unakuwa unaelewa what is going on. Yani iko hivi ni kwamba Kusah ni jamaa ambaye ni msanii wa Bongo Flava, lakini ukiachana na issue ya usanii ni mume wa Aunty Ezekiel. Sasa Aunty Ezekiel kabla ya kuwa katika mahusiano na Kusah alishawahi kuaga katika mahusiano na Mose Iyobo na akapata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la CooKie. Sasa CooKie sasa hivi anaishi na mama yake anaishi na mama yake ambaye ni Aunty Ezekiel pamoja na Kusah ambaye sasa hivi ndo current boyfriend wa Aunty Ezekiel. Sasa Mose yeye ame move on, anaendelea na maisha yake, na Mose tunafahamu kwamba yeye pia yuko katika mahusiano na Masha Love. Sasa basi issue ya co-parenting hapa ndo inayohusika na ndio kitu ambacho kimekuja kuleta mzozo katika mitandao ya kijamii.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Bwana, jambo lililotokea ni kwamba Mose Iyobo siku ya jana alikuwepo pale Wasafi katika interview ya The Switch. Alikuwepo pale pamoja na wakina Amigel bila kumsahau Mchaga OG. Walikuwepo pale wakiwa wanafanya naye interview na Mose, of course wamezungumzia vitu vingi sana, lakini Mchaga OG bwana, kuna mada ambayo akaja akaichomeka hapo kati ikaja kuleta huu mzozo ambao sasa hivi unaendelea huko mitandaoni. Bwana, kitu ambacho amekuja kukizungumza Mchaga OG ni kwamba alimuuliza Mose Iyobo kwamba iwapo kama siku umetulia umechill au vibwana, alafu ukasikia simu yako inaita. Sasa wakati simu inaita bwana, ulivyopokea ukakuta kwamba ni binti yako, yani CooKie anakupigia. And then CooKie akakwambia kwamba baba, nataka uongee na baba, akiwa anamaanisha kwamba yani anampigia Mose Iyobo ambaye ni baba yake biologically, anataka aongee na baba yake wa kufikia ambaye ni Kusah. Kwa hivyo basi Kusah alafu then CooKie akampa Kusah simu akamwambia kwamba bwana baba, ongea na baba, alafu Kusah akamwambia kwamba bwana, mimi kuna ngoma yangu nimeitoa, nataka ufanye challenge na vitu vingine kama hivyo. Je, kiasi gani unahitaji? Hilo ndo swali ambalo Mchaga OG alimuuliza Mose Iyobo wakati yuko studio, lakini at the end of the day hilo swali wakati anaanza tu kuliuliza ni kwamba kuna maneno ambayo aliyazungumza Mose Iyobo ambayo ameonekana kama vile ni dharau kwenda kwa Kusah, baba wa kufikia wa CooKie.
Pain. When I'm with you, that's how I do.
Maana wakati Mchaga OG anamwambia kwamba bwana, kama CooKie akikupigia simu alafu akasema kwamba baba anataka uongee na baba, Mose akaanza kucheka akasema huyo sio baba yake bali ni kaka yake. Yani kwa maana ya kwamba yani CooKie na Kusah ni mtu na mdogo wake, alafu yeye Mose ndiye baba. Umeona bwana, hiyo ni issue ambayo imeonekana kama vile ni dharau, nyodo, fedhea ambayo ameionyesha kwa Kusah, kwamba yani yeye Mose Iyobo anamchukulia Kusah sio kama baba kwa CooKie bali ni kaka yake CooKie, yeye ndiye baba.
This is a long road we crave for.
Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Kusah bwana amekuja kujibu, na alichokuja kujibu Kusah mitandaoni baada ya hiyo interview kwenda viral bwana, ni maneno mengi sana mazito haswa, maana bwana Kusah yeye ameandika ujumbe mrefu sana kumjibu Mose Iyobo kutokana na dharau ambazo amezionyesha.
Thunder won't even let us reach the
Kusah ameanza kusema kwamba busara ni dawa kijana, hiyo kauli tu mwanzo ya kaka yake ni tusi kubwa sana kwa CooKie, ukiacha sisi ni watu wazima, maana tumeshazoea Mungu, maana tumeshazoea Mungu akusamee. Ameanza hivyo Kusah. Kusah akaendelea kusema kwamba bwana, sio rahisi kabisa kumkwaza mtu kama mimi kwa sababu huwaga na waza haswa kuhusu kesho, na hii haiwezi nifanya nimchukie CooKie, ila leo acha nikwambie tu kiume kwamba wewe ni kijana mmoja tu uliyeteleza. Wewe ni kijana mmoja tu ambaye umeteleza, na najua kwamba fika kabisa kwamba hujui hata ulichokiongea, ila sifa sasa na kamera ndio zinazokufanya uvuke hadi mipaka na misingi ya kiume. Wewe uliona wapi mwanaume anamzungumzia mwanaume mwenzie miaka 7 Anamzungumzia mwanaume mwenzie miaka 7 na wala hajawahi kukujibu wala hajawahi kukutukana. Ushangai? Ameuliza hivyo Kusah.
Curious.
Ni kwa sababu tu napenda sana kumheshimu Cookie mno. Anaongelea misuko. Okay, ameandika hivyo kwamba napenda kumheshimu Cookie mno. Unaongelea misuko na picha ukiwa naye, unahisi kwamba ndio kila kitu, wakati hujui hata ada, sare wala shule anayosoma. Sasa hivi mheshimu sana Mama Cookie na nipe heshima yangu mimi, hata kama kwa lazima, na unipe heshima yangu hata kwa lazima. Tunapambana mno na tumeweza kaka. Ameandika hivyo Kusah.
We got a long ride
Akaendelea kusema kwamba do you think picha pamoja na misuko ndio msingi wake? No, mimi sijawahi kumwazia huko. Yule ni binti anayehitaji muda, upendo, heshima na nimehakikisha hayo yote na yatimiza kwa 100%. Bwana Mose ukiachana na, akaendelea kusema kwamba Bwana Moses ukiachana na maisha ya mitandaoni, mimi na Cookie ni marafiki mno tena, na pia vile vile nimemlea vizuri haswa, acha kuaminisha watu kwamba hivi vitu haviwezekani, watoto wanahitaji upendo. Akaendelea kusema kwamba Cookie ni mwanangu ambaye tuna ukaribu mkubwa mno na hata sio wa kuigiza. Mimi napambana kuliko unavyofikiria kwa ajili ya kina Cookie, na nikwambie tu kwamba sijaandika kwa sababu nimeumia. No, wewe huwezi kuniumiza mimi na maneno. Nimekuacha mbali sana kaka, kama utani, ila ndio ukweli.
halfway there. We're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe
Akaendelea kusema kwamba maneno yako yanaonyesha tu kwamba unavyoumia. Kaa jitafakari upya, acha tusiwape watu faida, ila jua tu kwamba nafanya kila kilicho sahihi kwa Cookie na sitaacha, maana ni jukumu langu, wala sina chuki na wewe. Na pia vile vile nitakuwa mjinga sana kwamba nimeandika hii, ujue tu kwamba mimi huniumizi. Alafu amesema kwamba alafu kwa uongeaji huu amesema kwamba alafu kwa uongeaji huu huhitaji hata kujua miaka yangu, maana tayari umeisha jidogosha we mwenyewe. Akaendelea kusema kwamba kwa kujua kwamba ukubwa ni miaka si miaka mingi na si mdomo mchafu, ukubwa ni mengi kijana. Haya mambo ni ya kishamba mno, yani ilitakiwa muda huu uwe unanipigia mapande ngoma ziende ili niongeze ada kwa vitu natania tu. Asante kuhusu mengine sahau kujibiwa, mke wangu yuko busy sana.
I wanna see the world.
Ameandika hivyo Kusah kumjibu Mose Iyobo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na pia tuandikie comment yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.